Ekado TV.
Chama cha Walimu Tanzania CWT wilayani Geita kimelaani kitendo cha serikali ya kijiji cha Nyansalala kata ya Bukondo wilayani Geita cha kuwanyang'anya walimu madawati waliokuwa wakiyatumia, hali ambayo imewalazimu walimu hao kufanya shughuli zao wakiwa wamekaa chini. Wakizungumzia changamoto hiyo, baadhi ya walimu wa shule hiyo wamesema afisa mtendaji wa kijiji hicho akiwa na wajumbe wake alifika shuleni hapo na kuwataka walimu hao kupisha kwenye madawati kwa madai kuwa yanatakiwa kutumiwa na wanafunzi na si walimu.
Madawati yakanyanyuliwa yakapelekwa darasani. Sasa walimu tukabaki tunashangaa shangaa huku ndani pakukaa. Anaamuru, anatoa vitu hivyo, anaamuru madawati yaende ndani. Wale wajumbe wake aliokuja nao wanasomba madawati wanapeleka ndani.
Ile serikali ya kijiji pamoja na hao viongozi wakachukua madawati wakayarudisha madarasani. Kwa kweli walimu walipata shida kwa sababu walikuwa wameshaanza kujiandaa kufanya shughuli na wengine walikuwa wanasaisha. Kwa hiyo ilibidi shughuli zote zile kusitishwa.
Hata hivyo, baada ya kumtafuta afisa mtendaji huyo amesema hilo ni agizo la halmashauri ya kijiji baada ya mwalimu mkuu wa shule hiyo kushindwa kutengeneza viti na meza kwa ajili ya walimu licha ya kuahidi kufikia Januari 25 atakuwa amekamilisha kazi hiyo.
Kwa kama ilivyokuwa maazimio ya kikao cha halmashauri ya kijiji kwamba ifikapo tarehe 8 mwezi Januari viti havijakamilika na meza, yale madawati yataenda kurudishwa kwenye madarasa ya wanafunzi, wanafunzi waendelee kuyatumia kuondoa upungufu wa nini wa madawati uliopo pale shuleni, kwa sababu ukiangalia madawati yanayotumika pale kuna watoto wanakaa chini pale, walau wanaweza wakapunguza uhitaji, angalau hata watoto 20 30 wakafanyaje, wakapata sehemu ya kukaa. Kwa hiyo kimsingi ile neno kwamba mtendaji amefika pale katoa madawati walimu ni uongo ambao kimsingi ilikuwa ni halmashauri ya kijiji.
Kufuatia madai hayo, mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Geita Samuel Joseph amekemea vikali kitendo hicho huku akiziomba mamlaka husika kuchukua hatua za kisheria.
Jambo hili sisi kama chama cha walimu tunalaani sana na tumelipokea kwa masikitiko makubwa sana. Niwaombe walimu wenzangu, jambo hili sisi tunalibeba, tutalifikisha ofisini, tutamwona afisa elimu, tutaona mkurugenzi, tutaona uongozi wote wa wilaya.
Kutoka katika shule hii ya msingi Nyansalala iliyopo kata ya Bukondo ndani ya wilaya ya Geita, mimi ni Evans Mliakado wa Ekado TV.
Ekado TV.